Naam, katika mambo ambayo Muislamu anaruhusiwa kumsema vibaya mwenzake ni sehemu sita. Ni tumesema jambo la kwanza ni mutadhallimi, mtu ambaye amezulumiwa na anataka utetee, watu wamtetee, anasema fulani amenidhulumu hivi, pamoja kwamba pia atahitajia nini? Bayina. Sawa, hautasema tu fulani amenidhulumu kisha hauna bayina yote. Lazima ulete bayina. Kama iko na deni yako ashakatala kulipa na mliandikianaka, unaletea watu yale maandishi, fulani tuliandikianaka hivi na hivi na hivi, mkataba wetu ni huu, amenidhulumu. Wanasema unakuwa umemsema vibaya. Kwa hiyo mutadhallimin, mtu ambaye amedhulumiwa, wa muarrifin, na mtu ambaye anajulisha. Mfano huko kuna mtu iko fasi fulani, au kuna nichukue mfano upi? Mfano kuna mtu ni kasa, sawa? Kuna mtu ni kasa. Kumuita mtu kasa si ni aibu? Si unaonekana kama vile umesema mbaya, sio? Muda wa kuwa na jina lake unatakiwa mseme kwa jina, si ndio? Au muite kwa jina la heshima. Kisha jirani yako mfano ni kasa, kisha amekuja mtu anauliza, bwana fulani, au mkartie yenu mko kasa, sawa? Kisha amekuja mtu yuko mkia mtafuta ule kasa, anakuja anakutajia jina, ewa fulani haujui kwake. Unaambia si fulani njoo nisimjui, labda jina yake haujui. Kisha anakuambia si ule kasa, ule kasa ndio unajua, kumbe ni fulani. Unamuelekeza njoo pale. Huyu mwenye wewe ukisema ule kasa au kumsema hivyo haizingatii kuwa umemsema vibaya, kwa sababu umeisema kwa njia ya kuelekeza mtu fulani fulani ni kasa, au kama ni kilema, si ule kilema fulani ule kwa njia ya kuelekeza mtu ajue, aelewe, lakini haukusema kwa sababu kwa ajili ya kumsema mtu vibaya. Umesema kwa ajili ya kuelekeza, hiyo itaruhusiwa pia. Lakini ukimsema hivyo kwa njia ya kumdharau, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, kadhalika wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Hizo aya hizo zinakataza mambo hayo, lakini kama unaeleza kwa ajili ya kuelekeza mtu, hiyo Uislamu umeruhusu. Kwa hiyo mtadhallimin wa muarrifin wa muhadhiri, na mwenye kuwatahadharisha, mwenye anatahadharisha mtu fulani amefanya kitu kibaya, kitu kiawazi, fulani amefanya kitu kibaya kwa wazi, unamsema vibaya. Kama wale ambao walicheza mziki, ni ndugu yetu mbora, sawa, ni ndugu yetu kwa maana tunashirikiana katika baadhi ya mambo, lakini amecheza mziki mbele ya watu, amefanya maasi ya wazi. Kwa hiyo kwa ajili ya kutahadharisha ile maovu na kile kitu alichokifanya kwamba watu wengi wasije wakakifanya, unamsema. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Kama tulivyosoma maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, nadhani nisahau kuyatolea maelezo. Anasema kwamba ni sheria, katika sheria kuna kumhama mtu ambaye man dhaharat alayhi alamatu zaighi min almudhhirina lilbid'a, katika wale wenye kudhihirisha uovu, bid'a uzushi, wadaina laha ilaiha, na wale kulingania hiyo bid'a, walmudhhirina lilkabair, na mtu mwenye kudhihirisha madhambi makubwa, ukamsema, ukamfanyia inkar, ni sawa kabisa, amedhihirisha madhambi makubwa ukamsema, hiyo ni jambo la sawa kabisa. Lakini ama man kana mustatira bimaashiyatihi au musirran libid'atin ghair mukaffira fa inna hadha la yuhjar. Ama yule ambaye anafanya maasi kwa kujificha, hautomdhihirisha, hautomsema kwa wazi, wala hautomhama. Ama yule ambaye anafanya bid'a ambayo sio mukaffira pia, lakini haiko katika wenye kulingania, kwa sababu wenye kulingania baadhi ya wanachuoni wamegawa sehemu mbili. Kuna mubtadi ambaye ni dai na mubtadi ambaye sio dai. Mubtadi ambaye analingania watu kwenye bid'a yake na ambaye halinganii kwenye bid'a yake, hukumu zao zikaja tofauti. Ama ambaye halinganii, huyo tena akawa anafanya bid'a ambayo ni sio ya kufuru, ya kumtoa mtu katika Uislamu, basi huyo hautafanya nini?
Hautomuhama. Kwa hiyo katika watu ambao turudi katika mada, katika watu ambao wanatahadharishwa ni mtu ambaye amefanya maasi kwa wazi au amefanya nini? Amefanya bid'a kwa wazi au amelingania bid'a kwa wazi. Watu wale, mtu aina hiyo atatahadharishwa. Kwa hiyo muhadhiri, mwenye kutahadharisha pia kitu ambacho kimefanyika kwa wazi, anatakiwa afanye nini? Anatakiwa yule pia anaweza akamsema mtu vibaya. Kisha wa mujahirin fisqa, lakini nimeingiza nimechanganya pamoja na hii wa mujahirin fisqa, na mwenye kudhihirisha uovu anatakiwa asemwe, atasemwa kwa wazi. Umefanya kitu kia kiovu wazi wazi, watu wakikisema usilalamike, ah, mbone wananisema, mbone fulani alifanyaka. Ah, we ulifanya wazi wazi, unaonyesha watu, umevua jilbabu alhaya, umevua ile sitra ya haya, ulijivua haya, ukafanya mambo yako wazi. Acha watu wakuseme wazi wazi. Kwa yule pia atafanya nini? Atasemwa. Na kusemwa kwake sio kusengenywa. Unasema fulani, angalia hii video bwana alikuwa piga muziki. Angalia bwana huyu amevaa amefanya mambo ya mariage civil ambayo ni haram. Hakuna ubaya kabisa kumsema, kwa sababu ye mwenyewe ameyafanya wazi, akatoa na mapicha akayatupa kwa mtandao yakaenea. Hakuna ubaya kumsema katika hilo. Labda akishatubia basi, akishatubia unamwacha, kwa sababu ataibu min dhambi kama la dhanba lahu. Hilo ni jambo. Kadhalika kwa hiyo kuna wa mujahir fisqa wa mustaftin, na mwenye kuomba fatwa. Mtu mwenye kuomba fatwa anaweza akasema pia wa man talaba al-i'anata fi izalati al-munkari, na mwenye kutafuta msaada katika kuondoa munkar. Mwenye kutafuta msaada katika kuondoa munkar anaweza pia akasema hivyo. Hao hizo ndio sehemu sita ambazo wanachuoni wameeleza kwamba inaruhusiwa kumsema mtu vibaya. Tofauti na hizo ni haramu. Sio mtu anajiamulia tu unaanza kuwasema watu vibaya. Utakuwa unakula nyama zao kwa dhulma, na siku ya kiyama huenda ukawa ni muflis. Mfano mtu amesema wanafunzi wote wa Jamia Islamia, ujiulize ni wangapi? Wanafunzi wote wa Saudia ni wangapi? Ni maelfu. Maelfu ya watu. Yale maelfu ya watu wote watakuja siku ya kiyama wanakuambia ulisemaga si wote unatumikiaga mafodo kima. Si hapa sasa, hapa utulipe, ulitusema vibaya huku, hata kama hawakumsikiaka. Alisema wote. Hawakumsikiaka wote, lakini waliomsikia labda ni wa huku tu. Lakini ambao sio wa huku pia hawakumsikia kama siku ya kiyama wataendaka kumdai asipotubia, lakini asipotubia kwenye jambo hilo la kuwasema wanafunzi wote, kuwanasibishia kosa ambalo sio lao wote. Naam, jazakumullahu khair. Kuna swali lingine au mambo yameisha? Tujiandae na swala insha Allah taala. Naam, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.